Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazidi kumsifia sana Zuchu kwamba bwana Zuchu ni mrembo, Zuchu ni mzuri, Zuchu uko safi. Na hii ni baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video yake safi katika mwonekano mzuri akiwa anaimba wimbo ambao kashirikishwa na D Voice Nani, ambapo huyu hapa anasema kila siku nazidi kuwa wa moto Zuchu. Yakaja akasema kwamba natural beauty, mtoto wa kwetu. Yakaja akasema kwamba utamu utamu Zuchu wanasibu oyo, kwa sababu kwamba mimi ni mniue tu ila nampenda Zuchu. Kama unakubali ngoma ya Zuchu twende like hapa. Shemeji unazidi kunona kila siku, kwa sababu kwamba mrembo aswa uzuri wa asili, kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri mwaya. Chibu anafaidi nyie, hilo ndo uno la Zanzibar. Kwa sababu kwamba wewe mkali, Mungu akulinde. Kinachoniuma watu wanatumia jina lako kututapeli mashabiki zako. Yakaja akasema natural beauty, bado mnasema Zuchu sio mzuri, kwa sababu kwamba nakupenda Zuchu sana. Yakasema kwamba hata mfanye nini siwezi acha kumpenda Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba Mpemba weye unatukomesha sie, Mpemba weye unatukomesha sie. Yakaja akasema kwamba huyu Muunguja sio Mpemba. Yakaja akasema kwamba that is my girl, kwa sababu kwamba huu wimbo waimbe wasio omba nauli. Yakasema kwamba huyu mtoto ni mkali bwana, kwa sababu kwamba kitaalamu inaitwa hit song anti Zuchu King himself the voice kaua, kwa sababu kwamba looking yummy my girl, kwa sababu kwamba Bongo Flava Queen, I'm from India na sijui Kiswahili hapo Tanzania, lakini huyu mdada anaitwa Zuchu anajua kuimba sana. Yakaja akasema da jamani, yani huyu mtoto bwana huchoki kumtazama. Kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni mzuri sana bwana, kasura kako ka upole ka baby face jamani, hongera sana kwa kazi nzuri, muda wote uko smart. Hakika wewe ni binti bora na unatimiza ndoto zako kiukweli. Kwa sababu kwamba napenda sana Zuchu nyie, kwa sababu kwamba kuna wale halafu kuna Zuchu bwana. Akasema kwamba the real Zuhura, ila Zuhura unatuchanganya sana wenzio, yani hata hatujui tufanyeje. Yakaja akasema the queen herself, mtage kameramani basi. Yakaja akasema kwamba mkatoboe pua, nikatoboe pua mie, labda na mimi nitapata wa kunipenda, mswiti switi, bam bam. Yakaja akasema pia kwamba labda tusubiri ichangamke. Yakaja akasema kwamba baada ya pirika za Komasava umeleta kipozeo, tushushie. Yakaja akasema kwamba mna uhakika Zuchu ni msanii? Yakaja akasema kwamba jamani, kuna sura zingine ka Zuchu umenona, kwamba Zuchu umeona ulichofanyiwa na mdogo wako. Yakaja akasema pia kwamba hivyo wanaosemaga Zuchu ni mbaya waga wana maana gani? Manake hapa watu wanasema kwamba wanaosemaga Zuchu ni mbaya, Zuchu sio mrembo, Zuchu hivi na vile, waga wana maana gani? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, nakupenda sana Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba bado unasema Zuchu sio mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nisiulizwe sehemu ya kwanza mpaka ya tano. Mpenzi huja kwa namna tofauti, na kwenye hizo namna unaweza upate mwenye mapenzi ya kweli au atakaye kuumiza moyo wako. Ndio maana maumivu yakizidi, wengine hukata tamaa ya kupata upendo wa kweli na wengine wanatumia njia mbalimbali za kumpa mtu sahihi ili wasije kuumia mbeleni. Jina langu ni Amina, ila hilo sio jina langu halisi. Nitawaambia mbeleni jina langu halisi ni nani. Mwaka 2020 nilihamia maeneo ya Mbagala kule wanapopaita Mbagala rangi tatu. Nilipanga kachumba na kukaa mwenyewe kwa miezi mitatu, kisha nikatafuta mtu wa kushare naye chumba. Ndo hapo nilipompata Mona Lisa, lakini mimi hupenda kumuita Mona Sexy sababu ya uzuri wake.
Basi ni si unajua tena harakati za uswahilini, taratibu nikaanza kuwa maarufu, yaani mtaa mzima wanajua kama Amina Kijumbe, wananijua kama Amina Kijumbe, bingwa kuchezesha michezo. Sio hicho tu, mimi ni mtata balaa. Kununua ugomvi ambao sio wangu ni kitu cha kawaida. Kupigana na kuchaniana nguo napo ni kitu cha ni vitu vidogo vidogo kwangu. Hivyo ndivyo nilivyoendesha maisha yangu. Mbali na kuchezesha michezo, sikuwa na kazi wala njia nyingine ya kuingiza kipato. Kwanza mimi ni mvivu, nilikuwa na hapa iwe isiwe, lazima nije kuolewa na kijana tajiri. Maskini hana nafasi kwangu. Basi kila weekend Mona Lisa akishinda nyumbani lazima apike. Mimi kazi yangu kula na kula tu na kusifia kapika. Anasema kwamba da, pilau la leo ni litamu kweli, mwana seksi umelivulia nguo nini? Nilimsifia nimepika kawaida. Awe mkono wako una baraha sana, una baraka sana. Na wewe mara moja moja uingie jikoni upike na sisi tuone mapishi yako. Nani mimi? Sijaubwa kuja kuteseka kabisa. Ndio maana nataka mwanaume mwenye pesa ili ni enjoy maisha yangu. Amina, wewe una akili zako unazijua mwenyewe. Alafu kingine, huna mpenzi? Aku, sina mpenzi, najitunza kwa ajili ya mume wangu. Una baraa sana wewe. Unawezaje kukibana? Mimi siwezi kabisa. Nilinyanyua mikono juu. Hakuna ugumu wowote, ukiweka nia mbono unaweza tu. Kama ndo hivyo, hongera sana shogangu. Asante Amina. Kabla sijasahau, kesho naenda kumuona mama. Kwa hiyo sitarudi mpaka wiki ijayo. Anasema tena, we kila siku naenda kumuona mama. We kila siku naenda kumuona mama. Kama una mabwana sema tu ili tuelewe moja. Akacheka. Mona, hapana, mimi sina bwana na sina mpango wa kuwa na bwana. Yakaja akasema congratulations, umeandika essay. Haya bwana.